Ijumaa ya tarehe 23 tunakutana tena katika Clouds Habari. Jina langu naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amekanusha taarifa zilizoripotiwa na chombo kimoja cha habari nchini kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekataa kukutana na viongozi wa dini. Tebashima Edward ameangazia hilo na kuandaa taarifa yake inayosoma kwako na Dr. Bahem.
Viongozi wa dini nchini wana nafasi kubwa ya kuhakikisha wanashiriki ipasavyo kudumisha amani ya Tanzania. Mara nyingi wanapohisi kuwepo kwa dalili zinazoashiria uvunjifu wa amani, viongozi hao wamekuwa wakiingilia kati. Moja ya jambo walilohisi linaweza kuharibu utulivu uliopo nchini ni kampeni iliyobatizwa jina la Umoja Kupinga Udikteta Tanzania UKUTA, na kulazimika kuingilia kati na kuzungumza na viongozi walioandaa kampeni hiyo. Baada ya hatua hiyo, wakaahidi kuzungumza na Rais Magufuli, lakini kabla ya kutekeleza hilo, tayari moja ya chombo cha habari kimeripoti kuwa wamekataliwa, taarifa wanayodai kuwa ni ya upotoshaji.
Limedokezwa kwamba Rais Magufuli hadi jana hakuwa amejibu barua aliyoandikiwa wiki 3 zilizopita. Mwisho wa kunukuu. Huku ni kumgombanisha Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla.
Kuhusiana na barua ambayo viongozi wa dini wamemwandikia Rais Magufuli, huu hapa ufafanuzi wake.
Ukweli ni kwamba barua ya viongozi wa dini kwa Mheshimiwa Rais imeandikwa tarehe 19 mwezi huu wa 9 na kupelekwa siku hiyo hiyo, iliyosainiwa na katibu mkuu wa BAKWATA, iliyosainiwa na katibu mkuu wa CCT, iliyosainiwa na katibu mkuu wa TEC.
Kwa mujibu wa Sheikh Salum ni kwamba jambo la kukutana na Rais Magufuli wanalifanya kwa hiari yao na hakuna kiongozi wa chama chochote aliyewashinikiza na atakayewashinikiza kufanya hivyo.
Tanzania ni ya kwetu, tutaijenga pamoja kwa kuelewana na kushirikiana kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Siku moja baada ya jeshi la polisi nchini kuruhusu mikutano ya ndani ya vyama vya siasa, chama kikuu cha upinzani Chadema kimejitokeza na kutolea tamko uamuzi huo. James Letu ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Jacqueline Kombe.
Katika tamko lao jana, jeshi la polisi liliruhusu mikutano ya ndani ya vyama vya siasa huku likiendelea na msimamo wake wa kuzuia mikutano ya hadhara hadi hapo hali ya nchi itakapotengemaa. Hii leo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia naibu katibu mkuu wa chama hicho Salum Mwalimu kimejitokeza na kutoa wito kwa jeshi la polisi.
Hatuwezi kuendelea kuruhusu ufunguo wa demokrasia ushikiliwe na jeshi la polisi, kwamba eti wao sasa waamue, fanyeni vikao, sasa tumefungia, sasa tunawafungulia. Hatuwezi kuendelea namna hiyo.
Kuhusu maandamano ya UKUTA waliopanga kuyafanya Oktoba mosi mwaka huu, chama hicho kimeeleza kuwa hakitofanya jambo lolote siku hiyo.
UKUTA si tarehe 1 au sijui tarehe 5 au tarehe 10. UKUTA ni fikra inayoishi na itakayoendelea kuishi mpaka pale ambako tutakapojiridhisha kama chama tunatendewa haki sisi na wengine wote wanatendewa haki zao.
Kituo cha SOS Children's Village Tanzania kwa kushirikiana na chama cha wanawake wa Jiki wamebuni mbinu ya kuwaelimisha walimu ili kutambua viashiria vya watoto kufanyiwa ubakaji na vitendo vya ubakaji. Ruiza Gedius yamepiga kambi Chanika na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Sofia Kesi.
Ukatili wa kijinsia ni jambo lisilovumilika kamwe, na jamii kote nchini inawajibika kufichua vitendo vya ukatili na ubakaji kwa watoto wadogo. Licha ya wito huo, baadhi wamekuwa wakiendeleza vitendo hivyo katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo katika jiji la Dar es Salaam eneo la Chanika linatajwa kutokuwa salama kwa watoto.
Watoto wa kike wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa, na katika eneo hili la Chanika hali imeonekana kuwa ni mbaya zaidi.
Na tukasema kwamba kwa sababu tumedeal sana na watu wengi, tuna polisi jamii tunaongea nao, tuna bodaboda tunaongea nao, watu wengi tumeongea nao. Tukaona pia mwalimu kwa kuwa ni mtu ambaye ana asilimia 90 ya kukaa na watoto wetu kwa muda mwingi, tukaona kwamba tuongee nao hasa kuwasaidia watoto kujitambua jinsi gani watajilinda.
Baadhi ya walimu waliopewa semina hiyo wakabainisha changamoto wanazokabiliana nazo pale watoto wanapobainika wamefanyiwa ukatili.
Unakuta wanaotenda huu ukatili kwa kiasi kikubwa ni unakuta ni ndugu wengine, unaweza ukakuta ni baba mdogo, unaweza ukakuta ni mjomba. Kwa hiyo ile tai ya familia inakuwa inasumbua.
Mara nyingi sana tumekuwa na siku kama za Ijumaa, tunakaa na watoto, tunawaelimisha dhidi ya madhara yatokanayo na kushiriki katika matendo ya ngono wakiwa katika umri mdogo, na pia kujaribu kuwaita wazazi na kuwaeleza matendo ambayo tunayaona dhidi ya watoto wao.
SOS Children's Village. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umefanya maboresho katika bei zake ambapo umeongeza bei za huduma kwa wastani wa asilimia 13 ili kuboresha huduma zake. Dr. Bahem yeye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Zaidi ya watu milioni 3.3 wananufaika na huduma za afya zinazosimamiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF katika vituo zaidi ya 6400 vilivyosajiliwa na mfuko huo nchi nzima. Katika kuhakikisha huduma zinakuwa bora kwa wateja wake, NHIF hufanya maboresho ya huduma na bei zake mara kwa mara, ambapo awamu hii bei za huduma zimeongezeka kwa wastani wa asilimia 13.
Sasa kwenye mabadiliko hayo utakuta mahala pengine tumeongeza kwa wastani wa asilimia mpaka 100, lakini mahala pengine tumepunguza kidogo kwa asilimia 10 au 5. Lengo ni kuimarisha mfumo mzima wa utoaji wa huduma hizi za madaktari.
Je, mabadiliko hayo yatawaathiri vipi wanachama wake? Kaimu mkurugenzi huyo anabainisha.
Mabadiliko tuliyofanya hayana madhara moja kwa moja kwa mwanachama wetu, sababu ni mabadiliko ambayo tumekaa na vituo, tumekaa na wamiliki, na sasa tukakubaliana kwamba twende tukatekeleze haya na mwanachama wetu hatakiwi kuguswa kwa namna moja au nyingine.
Aidha, ameongeza kuwa kuongezeka kwa bei za huduma hakutahusisha ongezeko la makato kwa wanachama wa mfuko huo.
Kwa sisi kama mfuko kuna namna mbalimbali ambazo tunafanya kuhakikisha kwamba thamani ya hela tunayoipata mchangiaji leo basi iwe na thamani ya kuweza kugharamia matibabu kesho.
Mabadiliko yaliyofanyika yamehusisha bei, wigo na aina ya huduma zikiwemo huduma za upasuaji na ada ya kumwona daktari, ambapo yamezingatia uhalisia wa bei kutegemeana na huduma inayotolewa, hasa ikizingatia hali ya soko kwa sasa.
Watanzania waliochangamkia fursa ya kufuga sungura wanatarajiwa kuondokana na umaskini na kuendana na malengo ya milenia ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Ni namna gani watauaga umasikini? Ni kuombe ungane na Rachel Chizoza katika taarifa yake inayosomwa kwako na Tamim Adamu.
Sungura ni miongoni mwa wanyama wadogo wajanja na wenye nyama tamu. Kupitia mnyama sungura, baadhi ya Watanzania watauaga umasikini. Kampuni ya ushauri wa kilimo biashara ya Namaingo imetoa fursa kwa Watanzania kufuga sungura kwa wingi, ambao watapatiwa kama mkopo. Unajua ni vipi wanachama hao watanufaika? Huyu hapa mkurugenzi wa kampuni ya TBCC Elibariki Mchau.
Soko kubwa sana la sungura kule Mashariki ya Kati na India na China, na pia tunalo soko kubwa sana katika Afrika, nchi ya Kongo, Zimbabwe na Rwanda.
Pamoja na nyama ya sungura, pia kinyesi na mkojo wake ni biashara.
Kinaweza kikatumika kama mbolea na pia kinaweza kikatumika kama malighafi kwa ajili ya kuzalisha funza ambao wanatumika kuzalisha chakula cha mifugo wengine.
Clouds TV imezungumza na wananchi ambao tayari wameanza kufuga sungura na kujiunga katika vikundi.
Soko hatulitoshelezi. Wachina wameshatoa oda, wanataka tani 10 kila mwezi, ambayo Watanzania hatuwezi. Ndio maana tumeanzisha kilimo biashara.
Tunaenda kuondoa watu ambao labda walikuwa ni watoto ombaomba, wamama ambao labda walikuwa wametelekezwa na waume zao, hawana msimamo wa maisha. Sasa hivi tunawarudisha katika Namaingo na tunawapa uwezo wa yeye kusimama na kuendeleza familia yake.
Hivi sasa nchini kilo moja ya nyama ya sungura inauzwa shilingi 8,000, ambapo uzito wa sungura ni kuanzia kilo 4 na uwezo wa sungura kuzaa kwa mara moja ni watoto kati ya 6 na 10 na huzaa mpaka mara 6 kwa mwaka.
Tafuta nyama ya sungura, nasikia tamu kweli kweli, iliweza kusaidia kuweza kufanya biashara iliyo nzuri zaidi. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imeendelea na kampeni yake ya kutoa msaada wa madawati katika shule za mikoa 18 hapa nchini. Taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imetoa msaada wa madawati 135 yenye thamani ya shilingi milioni 22 katika shule ya msingi Pasua iliyoko Moshi mkoani Kilimanjaro. Mkurugenzi wa Tigo kanda ya Kaskazini, George Lugata, amesema msaada huo wa madawati ni mwendelezo tu wa kampeni za kusaidia shule mbalimbali nchini kuondokana na changamoto zinazozikabili.
Katika Tanzania nzima tunaenda kutoa madawati ya jumla ya madawati 5745 ambayo yana gharama ya karibu shilingi bilioni 1 na yanatolewa katika mikoa 18 katika Tanzania bara.
Akipokea msaada huo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Saidi Meki Sadik, ameshukuru Tigo na kuiomba iendelee kusaidiana na serikali ili kuboresha huduma za kijamii.
Mwenyezi Mungu awajalie tena zaidi ili tuweze kufikia malengo ambayo tumedhamiria. Nakushukuru sana.
Na baadaye walimu wa shule ambazo zimenufaika na msaada huo wakatoa mitazamo yao.
Wamekuwa ni wadau wakubwa wa maendeleo katika sekta ya elimu. Sasa wanafunzi, tatizo la madawati kwa mfano kwa shule yangu halipo tena, isipokuwa sasa tuko tunaendelea na changamoto ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Sidhani kama kuna kampuni ambayo inaweza kufikia Tigo kwa kiwango alichotupa madawati leo. Kwa kweli wako juu. Tigo ni kampuni nzuri, na mimi kwa toka nianze kuingia kwenye mitandao ya simu Tigo sijawasahau.
Kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe siku zote jicho lake linakuwa hapa na pale kwa ajili ya kuona wapi kuna nini ili wewe uweze kukifahamu. Sasa leo jicho lake liko wapi? Karibu.
Ndugu zangu, kweli tunatoka mbali. Ndiyo, tunakotoka ni mbali. Mwewe anajua tunapenda elimu, ndio maana tunapeleka vijana wetu shule, lakini sio katika mazingira haya. Ona hapo, umeona eh? Hapa ni katika kituo shikizi cha Ivwanga huko kijiji cha Njelenje, wilaya ya Mbeya, jijini Mbeya. Si choo, si darasa, si ofisi ya walimu taban. Angalia darasa hilo, angalia choo hiki. Umeona vile? Kuna mawili hapo. Mosi, ni matunda gani ya elimu tuyategemee katika mazingira haya kama viti ndio hivi? Lakini pili, uko wapi usalama wa vijana wetu katika vyoo hivi? Au tunangoja majuto? Ndiyo, kama mazingira ya shule ni hayo, tutegemee nini ati? Wahusika, Mwewe hana shaka na hatua ya kuwaweka watoto hao shule. Tunajua ndio wataalamu wetu kesho hao, lakini sio katika mazingira haya. Sina zaidi Mwewe, leo nimeona, nimewaonesha. Kazi ni kwenu kushughulikia hilo. Kutoka Ivwanga Njelenje jijini Mbeya, na ruka zangu Mwewe huyo.
Ivwanga Njelenje, Mbeya. Punde nitakuwa pamoja na wewe katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.